Jibu Mukhtari, ewe Ali Haidari, leo ni mwisho umri, ajali imetimia, na haya ni kwambiayo ndiyo mwisho nisemayo. Akalia kwa kilio, Ali kazidi kulia. Ali katanabahi kasema inna lillahi wa thumma inna ilaihi, na kwake tutarejea. Kilio kilipovuma akasikia Fatuma, akasema kwa heshima, kilio watungulia. Naye akenda nyumbani akafika mlangoni, kapuza kangia ndani, machozi yamiminika. Akalia kwa machozi kamba, ewe muombezi, waniatia majonzi moyoni kunisakama. Siku zote nina wewe na leo mimi sinawe. Bi Fatima na mumewe wakakithiri kulia. Fatuma akaradidi, ewe baba Muhammadi, huzuni zitanizidi utakaponondokea. Kimtizama Hasani na mdogowe Huseni, kiwangalia usoni wewe takukumbukia. Na hapo tumwa Habibu hakuweza kumjibu, kwa mauti kumsibu macho hawezi fungua. Memgia sakarati amemzinga mauti, na kumjibu hapati kwa dhiki ya mauti. Kasema Bibi Fatima, ewe tumwa wa Karima, wali ukinitizama huwezi kunangalia. Fungua macho Mtume, ewe baba nitizame, ulilo nalo useme, sote tupate sikia. Ulilo nalo useme, sote tupate sikia. Na hapo tumwa rasua macho akayafungua, kichwa akakiinua, Fatima kamwangalia. Kasema nalo muasi aje alipe kisasi, asije kuninakisi kesho mbele ya jalia. Kusema alipokwisha watu wamwambie hasha, akainuka Ukasha swahaba wake nabia. Akasema Muarabu akamwambia Habibu, mimi ulinidhurubu fahamu siku moja, pasikuwa na sababu ulinipiga Habibu, kenda kwangu na ghadhabu kwa fimbo ulonitia. Akamwambia amini, Ukasha sema yakini, kwani hiyo siku gani nambia nipate jua. Yule Ukasha kasema siku hiyo munghama, wali umepanda nyama uko juu ya ngamia. Hapo kasema Hashimu, siku hiyo sifahamu, unenalo ni timamu, haya ulona ambia. Akamwambia Habibu, lipa kisasi sahibu, kwani hiyo si ajabu kama hayo kukungia. Abubakari Sidiki kamwita, ewe rafiki, kama waona ni haki tumwa ninamfidia. Kia kisasi chukua kwangu badali ya tumi wangu, Kusema chungu mwilini kumtia. Ukasha asikubali, kasema mpaka Rasuli alonipiga mwili huwaje kwako kutwa. Umari kakamjibu kamwita, ewe sahibu, takuja unidhurubu kisasi chako kulipa. Na Ukasha asikiri maneno yake Umari, paka yeye Mukhutari ni hayo nimewambia. Akatamka Rasuli akamwambia Ali, mtume huyu Bilali ende nyumbani haraka, amuambie Fatima lete fimbo ya hashima, kwani aitaka hima Bilali kandamandia. Akifika mlangoni akabisha kwa yakini, aliyo humo nyumbani Fatuma akasikia. Bilali akamwambia, nimetumwa na nabia, fimbo ya fimbo kumpelekea, tumwa aihitajia. Akatamka Batuli kumuuliza Bilali, kuna nini kwa Rasuli hata fimbo kuitwa? Fimbo yake Muhammadi abeba siku ya Idi au siku ya jihadi, mwenyewe haichukua. Fatima kamuuliza, Bilali kamueleza, mambo yote kamjuza, kisa kilichotokea. Fatima yakamwelea Bilali alomwambia, hapo hapo akalia na maneno kuyasema. Ni kwa nini Akirabu pamoja na ashabu naye Ibnu Talibu huwaje wakaridhia? Na fimbo yake Rasuli hapo kampa Bilali, wakenda wote wawili hata wakafikilia, wakapita hata ndani na fimbo yake Amini, wakampa mkononi Mtume akapokea. Albatuli kanadi binti wa Muhammadi, Fatima karadidi, nimekuja nangalia, mimi binti Amini, mimi mamae Hasani, nambieni kuna nini mambo yaliyotokea. Kila mtu aelewe, asome kuambiwe, leo ni siku ajue mwenye kilio talia. Nimesikia habari moyoni imeniathiri, ya kwamba tumwa Bashiri kisasi yachukuliwa. Fatima binti Rasuli hapo naye karatili, ewe Ukasha kubali babangu namfidia. Tafadhali ndugu yangu niachie babangu, usimtie machungu na kuomba niachia. Kisasi cha Muhammadi chukua kwangu waladi, wala nami sikurudi kisasi ukilipia. Ukasha asikubali akamwambia Batuli, sharuti ngeye Rasuli mukitaka ya sharia. Akatamka Swahibu kisasi twa Swahibu, upendapo ni dhurubu. Kangasha akamwambia, takitwaje kisasi umo ndani ya kamisi, vua nipate nafasi nipige kiangalia.
Na yeye tumarasua kanzu yake kaivua, Mtume kama mkua Ukasha kakaribia. Akamuona Rasuli kukawazi mwili, hakuweza kukabili kitovu kakibusia. Ukasha kata kalama kakamwambia Ngashima, siku moja ulisema nami nikakusikia. Ashikae tovu langu amepata radhi yangu, na kesho mbele ya Mungu ataipata shufaa. Ndipo kafanya gharadhi kwa ule wako waadhi, nawe uniwie radhi haya nilokufanyia. Akatamka Rasuli, hilo nilisema kweli, anishikae mwili adhabu humwepukia. Akamwambia amini, mulio hapa nyumbani, mtu aendaye peponi alamaye tawambia. Ni kama huyu Ukasha hana tena mshawasha, dhambi zake zimekwisha, amewashinda nyote pia. Kisha hayo Muhammadi hapo hapo akanadi, ameniita wadudi nami namuitikia. Akatamka amini, pulikani kuwani, sasa kapumzikeni nami najipumzikia. Kaajili mwanaesha kaktandika firasha, baadaye kamwondosha kampakata nabia. Tuma macho akafumba pasi kauli ya kwamba walio katika nyumba jamii wakashangaa kumuona ke Rasuli imefunga macho mawili, wakadhania ajali imekwisha mfikia. Na wakalia nyumbani na Hasani na Huseni, walio msikitini wakaja wanafaza. Waulizana Muhajiri pamoja na Ansari, pale nyumba ya Bashiri waona mtu mmoja, hata akaja karibu mlangoni kwa Habibu, akasema Kiarabu, takaruhusa kungia, takaruhusa wayuli kuonana na Rasuli. Fatuma keta kauli, ewe Mwarabu sikia, hivi sasa hutopata hapa nyumbani kupita, Mtume hutampata ana shughuli sikia. Namuona sakarati amemzinga mauti, hawezi hata kuketi, huwezi kumwangalia. Hutampata Rasuli leo ana mashughuli, kwa mauti na ajali naona memfikia. Kanyamaza Mwarabu asimjibu jawabu, mara pili katulubu takaruhusa kungia. Akatamka Batuli kaita ewe rijali, hutompata Rasuli ni hayo nimekwambia. Akasema mara tatu, ni ruhusu mwana wetu, ni mshufu tumwa wetu. Akamwambia Fatima, ndiyo yangu matulubu kuonana na Habibu, na haya ndiyo majibu ya kwenda kumwangalia. Na Mimi sikukatazi kumshufu tumi wetu, ila naona hawezi, ndiyo haya kakwambia. Mara nne kakariri maneno akadhukuri, ninamtaka Bashiri, kwa nini kunizuia? Fatuma keta kauli akabaleo Rasuli, naona na shughuli upati kumwangalia. Akasikia Rasua sauti akainua, mwanawe kamwamkua, ewe Fatima sikia, huyo siye Mwarabu bali ni tumwa Warabu, ndiye mtoa kulubu roho za viumbe pia, ndiye mkata ladhati, ndiye malaku mauti, ndiye mvunja buyuti na wenyewe kupotea, ndiye mchukua baba na angava na mahaba, ndiye muweka msiba kwa roho zote jamia. Hapo tumwa amwambie mlango mfungulie, naye muache angie. Fatima kafungua. Hata alipofungua mlango wake Rasua, akapita mwenye kuwa hata ndani akangia, akaitoa salamu akapokea ngashimu, kisha akata kalamu, Mtume akamwambia. Mtume akafutahi akamwambia sahihi, ujile kutoa ruhi au kuja nangalia. Kasema Israeli amenambia Jalili, kamshauri Rasuli apendapo ruhutwa, akataapo sitowe roho mwachie mwenyewe, kama hayo nambiziwe na Mola wako jalia. Sasa khiari ni yako na ngoja jawabu lako, usemapo nenda zako sasa hivi tarejea. Mtume akatamka, Israeli pulika, nina jambo nalitaka nawe nikunitendea. Israeli kabaini, nambie ni jambo gani? Akamjibu amini, ni ngoja muda wa saa, na mgoja Jibirili ili kwangu awasili, nina maneno mawili nataka kumwambia. Ziraili asikile kaondoka polepole, akenda kukaa kule nje ya nyumba ya Nabia. Akakaa nje nduli, akashuka Jibirili kwa Muhammadi Rasuli, nyumbani akaingia. Mekuja na malaika wengi mno waloshuka, na wengine kadhalika ambao walotulia. Kashuka kushukwake Jibirili akakutana na nduli, hapo akamsaili, akhi Israilia, umekwisha kuitoa roho yake msafiwa, roho bado sijatoa. Izraili kamwambia, amenambia Rasuli ni msubiri kalili, hata uje Jibirili ndipo nami katulia. Amenambia ni ngoja hadi Jibirili kuja, tangulia nami naja rungu nipate itoa. Kaona neni kabisa nami naja hivi sasa, Amri yake Kudusa nipate kuitimiza. Jibrili kwenda kwake, Israfili ashuke, yeye na malaki wake wote waliotimia. Akaja na Mikaili na yeye akawasili, malaika wa Jalali kwa tumi wakashukia. Akaja na Ridhwani ni bawabu wa peponi, malaika wa mbinguni jamii wakamjia. Na milango ya peponi yote iwazi mbinguni, yamngojea amini wapate kumpokea. Pepo ikafunguliwa na manukato kutiwa, inamgoja Rasua akenda apate ngia. Akatamka Rasuli kumuuliza Jibrili, umeonana na nduli huyo nje amekaa? Jibrili akanena, yuko nje memuona, lakini tumwa Amina si hofu akikujia. Akamba Mola Karima amekuwekea neema, hiyo siku ya Kiyama umma utashufaia. Kuna milango peponi ya kupita wewe ndani, leo huri laini wamejipamba jamia. Mola ameyaeneza manukato kufukiza, yote angamueleza sura yake yapotea. Na sura kubadilika kwa mauti kumshika, mishipa imemtoka na roho kuwafadhaa, na mwili kugeuka mara huona mashaka, na hawezi kuzunguka kwa shida ya mautia. Mishipa ya Muhammadi yote katika jasadi imepinda na kushitadi kwa mauti kukawia. Mishipa ya Mukhtari yote ikitoka hari, kwa misiki na ambari roho ilipokawia. Jibrili kazunguka uso wake kugeuka, na huku ahuzunika ashindwa kujizuia. Hapo tumwa kabaini Jibrili, ikhwani, ndugu yangu una nini hutaki kunangalia? Jibrili akasema, moyo naona ruhuma, siwezi kukutizama kwa hali ya mautia. Yamiminika machozi Jibrili mitilizi, kujizuia hawezi, akizidi na kulia. Na Hasani na Huseni walikilia kichwani, na mwanaye Shayakini yuko hapo amekaa. Fatuma na Fatuma Sayyidati yuko hapo ameketi, na jamii za mujati wakawa wamlilia, kwa mauti kumshika wakilia kwa hakika, wote wakisikitika, Mtume kawasikia. Mtume kaona sio wakiliacho kilio, na maneno wasemayo ruhuma zikamgia. Ruhuma akasikia, macho akayafungua, mkewe kamwamkua mwanaesha kasikia. Sasa ndiyo kuagana na mauti na yaona, hata nguvu sina tena, siwezi kujiziwia. Na hapo akatizama akamuona Fatuma, kamwambia ewe mama, kwa heri na kuambia, na Hasani na Huseni na ndugu zangu kwa herini, simo tena duniani, muda umeshatimia. Akaja Israeli akamwambia Rasuli, muda wako saa 2 umekwisha kutimia. Sasa tumwa mukhutari, na mimi niko tayari, na wewe nipa amri, roho nipate itoa. Hapo tumwa amwambie, roho yangu itwalie, nataka uniridhie hili langu jambo moja. Nataka roho utwae uitowe poe poe, machungu yasiningie, roho yangu ukitoa. Israeli kajibu, utaitoa taratibu, sitatoa kwa ghadhabu. Hapo roho kaitoa. Ndiyo kutimu ahadi ya kutawafa Saidi, wakasikia munadi mbinguni kiwanadia, enyi mulo duniani, tizameni tizameni, ameondoka amini, kwa Mola amerejea. Tizameni mauti yaliyompata yeye, hana dhambi utimie, hana kosa hata moja. Mauti yana matata, kiumbe yakimpata, mwanadamu hukuta roho inapotolewa. Tunzani na kufikiri, musingiwe na ghururi, dhambi mukazikithiri, mukumbuke mautia. Tukumbukeni mauti unapokuja wakati, ndwele zake ni kang'ati, ajali ikikujia. Hizo ndwele za mwili ni ndwele za mbalimbali, kuna ndwele za ajali nzito zikikujia. Mwangalie nabii yaka uchungu ulomfika, roho ye ilipotoka hali yake ilokuwa. Fakaifa binadamu aloshika kudhulumu, ajue siku ngumu mbele inamngojea. Ashikaye upotofu amali kuwa dhaifu, atapata takilifu siku hiyo kijifia. Mtu anayenyang'anya na watu kuwadanganya na haramu kukusanya, kesho tapata balaya. Na kuchuma ukaweka mali haramu hakika, japo ishi la kinyaka mauti ya kungojea. Sichume haramu mali ukajifanya hujali, ujue kuwa ajali siku hiyo itakuja. Mali kuweka bengini ni pambo la duniani, mwisho wenda kaburini kwa majuto ukilia. Nisikizani kalamu maana muyafahamu, Musifanye udhalimu kudanganywa na dunia, musikae kwa ghururi, mtizameni Bashiri, kipenzi chake Ghafari, mauti kumshukia. Walipokwisha kusoma sahaba wakasimama, wakaandika wakikoma, wakashukuru jalia. Kadi tamati habari ya kutawafa Bashiri, Muhammadi Mukhtari yote mewahadithia. Jina langu na kariri, mulifahamu dhahiri, Muhammadi Bakathiri kadara nalitumia. Hapa nakoma kusoma, turehemu Karima, swala zote na rehema zimshukie nabia.